Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tuko Salamanda au tuko Samora, sehemu ambayo zinahitimishwa kilele cha sherehe za ubingwa wa 28 wa Yanga. Pembeni yangu hapa niko na dereva ambaye ameongoza paredi ya Yanga ya kusherehekea ubingwa kutokea saa 5 asubuhi pale airport Jangwani, na sasa tuko Samora. Nataka kufahamu mambo machache kutoka kwake kwamba hii ni mara yake ya ngapi kuendesha, lakini ni mgeni ametoka nchi jirani ndio amekuja kufanya hii shughuli. Mambo vipi bro? How are you, bro?
I'm good. How are you?
How do you feel to be Tanzania?
Very, very fantastic.
Is it your first time to be in Tanzania?
Okay, coming with
Ni hii sio mara yangu ya kwanza kuja Tanzania. Nimewahi kuja kama abiria, lakini kuja na gari kama hili kwa shughuli kama hizi, hii ni mara yangu ya kwanza, na hiki kitu sijawahi kukiona
Yes.
How do you feel to be driver for this celebration, driver for Yanga team for this celebration?
It's awesome.
kwanza, na hiki kitu sijawahi kukiona kwetu Uganda.
It's awesome. I've never seen it even in Uganda or anywhere, anywhere, but I've found it here in Tanzania.
Kweli timu zipo za mpira na zinashinda ubingwa, lakini aina ya mashabiki na sapoti kama hii haijawahi kutokea, na ndio kwa mara ya kwanza naona watu wakisapoti hivi.
Support the teams like this one I've seen here in Tanzania.
So this is your first time to see the parade like this.
Exactly. Exactly.
A lot of people that would like to know, and even in Tanzania, is the first time to see a Premier League champion celebrate like this with a beautiful bus. Of course, they did a lot, but to use the special bus like this is the first time.
Kwa gharama yake utahitaji kuwa na kiasi cha dola 1,000 kwa Tanzania, lakini kwa Uganda ni
How much cost for club to get this service? Approximately.
Approximately
milioni 2 ya Uganda unaweza kutaka. Kwa hiyo ni gharama ya siku.
$1,000 per day to hire such a bus.
1,000.
Yes, per day.
From Uganda to Tanzania.
From Uganda to Tanzania.
And in Uganda, this bus is special, which is special in Uganda, this bus?
Kuhusiana na basi kama hili linafanya tumika kwa shughuli gani zaidi Uganda, linatumika kwa ajili ya shughuli za kama kufanyia mikutano, sherehe, lakini city tour pamoja na event za harusi.
Oh, okay. It is for city tours, and you can hire it for parties on the bus, wedding parties, birthday parties on the bus, and conferences on the bus still.
Wengine wanapenda kufanya humu wakiwa wanazunguka mjini.
Yeah, as it moves around the seven hills that make up Kampala. As I've already told you, it does the Kampala city tours. You can do birthday parties on the bus, conferences, wedding parties, and school tours on the same bus.